Unasemaje?
Mimi ninachoweza kusema hasa kwenye mechi ya kesho, kwa bahati nzuri karibia timu zote zinazoshiriki mashindano ya kimataifa, iwe shirikisho, klabu bingwa, zote zinacheza kesho.
Hiyo.
Tofauti ni muda tu.
Sawa, mechi za mwisho hizo.
Lakini nianze labda mechi ya kwa Mkapa.
Sawa.
Mechi ya kwa Mkapa, najua mwaka jana tulifanya makosa fulani ambayo yalitokea, tulipata ushindi ugenini, mwisho wa siku tukaja hapa tulizembea. Yaani nilitatumia kauli kwa sababu ndivyo ilivyokuwa.
Mlizembea.
Zembea, tuliwadharau sana kiasi ambacho kumbe wakati tunadharau na wale nao washajipanga, wakaja akatung'oa hapa tukarudi upande mwingine.
Jwaneng Galaxy ndio? Ndio. Shirikisho.
Lakini nawahakikishia tu wanasimba wenzangu na wale ambao si wanasimba wenzangu kwamba kesho sisi jambo liko kweupe kabisa, tunaendelea, sio kushinda, tunaendelea na mashindano.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kija upande mwingine, mtani nayo iko ugenini.
Kwa mtani.
Mtani katika 100% nampa asilimia ndogo sana, 30%, 70% ya wale jamaa. Kwa sababu za msingi, kwa sababu wale wako nyumbani na wao kabla ya hawajaja wale jamaa hapa, wao walikuwa wanatoa kwamba wao watashinda magoli 4 wakiamini wako nyumbani na pia na kikosi chao.
Tuelekeze. Sawa. Ndio.
Lakini kulingana walivyocheza wakiwa nyumbani hapa, kikosi chao tumekiona. Yaani kiufupi kwamba tumegundua, binafsi mimi nimegundua kikosi chao kina matatizo, hasa hususan mashindano ya kimataifa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa swala la wao kushinda ugenini ni dogo sana, ndio maana nikawapa 30%, 70 wale kwa sababu wako nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo utundu mwingi, maandalizi yao yanawabeba kwa sababu wako nyumbani, na hapa 70%.
Tujiulize swali, wewe unafanya biashara hapa ya kahawa na hawa wote wamekuwa ni wadau wa kukusupport hapa. Kwa mfano ikatokea Yanga Afrika ndo ameshinda na amefuzu kule Sudani. Kwa mtazamo wako hapa hali itakuwaje?
Hali itakuwa tofauti kidogo, maana najua ataamka wenyewe, yani wenye timu yao wenyewe.
Yaani ushawaza hapa hali itakuwaje hapa?
Nishawaza.
Itakuwaje hapa?
Vurugu kubwa sana, mitambo nini. Haitakuwa vurugu ya ugomvi.
Hapa atakuwa pakariki hapa.
Haitakuwa vurugu ya ugomvi isipokuwa ila tu itakuwa ile tambo nyingi, matusi.
Ila zigizaga hapa. Vuta nikuvute hapa.
Sana sana. Ilishai kutokea.
Unajua kwa hisi itakuwa kwa nini itakuwa hivyo? Wewe unahisi kwa nini itakuwa hivyo?
Ni kwa sababu ya kwa kipindi kifupi ambacho wao wametoa sare hapa kwa Mkapa, wamekuwa wanyonge sana. Alafu watu Simba wote wanaongea.
Ndio.
Wanaongea. Kwa hiyo wakija nao wanalipiza vile vile. Wanalipiza. Nini, mambo mengi yatajitokeza hapa.
Au sio?
Kwa hiyo hilo nishaliona kwamba kama watatokea hivyo basi utakuwa pata vurugu kidogo.
Bwana, asante sana bwana.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.